Wako.
Eti mfuasi wangu. Afu wa upumbavu sipendi kusikia kabisa. Mimi nimetoka huko nimevurugwa. Unajua nimevurugwa nikisema kichwa kimepata moto. Najisikia yani hata sijui najisikiaje. Afu naona nawe unanichanganya.
Damasha, nchi inaongozwa pasipo rais.
Eti nchi inakosa rais. Nchi gani unaizungumzia? Kama Tanzania yetu Mheshimiwa Samia yupo na anafanya vizuri tu. Sasa wewe sijui unazungumzia nchi gani? Sikiliza Chiku, kama umekosa cha kuongea ni heri ukae kimya kuliko kumvuruga mtu ambaye ashavurugwa siku nyingi. Usinitafute, fanya mambo yako.
Hey, jamani, jamani. Kama vile mimi nifanya nini mimi? Kwani dunia mimi nimefanya nini lakini jamani? Mtu unalala tu vizuri, unaamka tena ukiwa umeharibika. Watu wachawi sana. Mimi wakwenda kujua chooni, mimi nateseka, mimi naumia mimi.
Makusanya. Vipi ndugu yangu?
Kwema huko ulipotoka?
Huko kwema.
Yaani katika dunia hii kama usipokuwa na hela, basi wanawake wazuri, warembo, mapiskali utaishia kuwaita shemeji. Tafuta hela.
Makusanya, sijakuelewa hapo. Una maana gani?
Najua na kuvuruga vuruga, lakini nisikilize, hata nikiongea maneno 100 nisikilize key point. Lile barafu lako la moyo wako linalotuliza leo watu wa mjini wameliayusha. Utastukia tu yayu.
Yaani bado unanizungusha, yani unanizungusha, sijakupata yani. Hebu ongea pointi ya msingi bwana.
Sasa ndo nakuja katika key point. Nisikilize kwa umakini. Mpenzi wako leo hii nimemkuta na bwana Kaijage. Wamekaa hivi na hivi. Yaani ukiwatazama tu kwa maongezi yao, nilivyokuwa kwa mbali, nilivyoanza kuwatazama kwa mbali, na ukiwasogelea karibu, jinsi walivyosimama, maongezi yao, yani unaona kabisa ni wapenzi na sio wa leo, wameanza kitambo sana wanavyoonekana.
Makusanya, hivi unafikiri nani ambaye hakujui katika hiki kijiji?
Tabia yako siku zote ni ile ile. Unakusanya maneno huku, unakusanya, unakusanya, kusanya, unakuja unambwagia mtu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hayo maneno yako sawa, hapa kwangu yamekosa soko. Katafute kwa kuyapeleka. Nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Mwanamke yule ni wa kwangu mimi. Sawa? Hakuna mwanaume yoyote atakayetoka Marekani, Dubai, Ulaya, hata kwenye ukoo wenu anaweza akamchukua mwanamke wangu mimi. Sawa? Yule ni wa kwangu milele. Nani mfahamu yoyote hapa katika kijiji zaidi yangu mimi?
Unajiamini mwenyewe.
Lazima nijiamini kwa sababu namjua vizuri mwanamke wangu mimi. Sasa sikiliza, sitaki tena maneno na wewe. Hebu nenda bwana.
Endelea kujikubali hivyo hivyo.
Achana na mimi wewe.
Matokeo yake utayaona.
Na huo wivu najua. Huo wivu.
Maneno yangu utayakumbuka wewe siku moja.
Ah, wewe usinitishe bwana.
Utaikumbuka hiyo. Kaa nayo. Yaani siku hii utakuja kuikumbuka siku moja.
Tushakuzoea wewe.
Ndio hivyo nakwambia. Kama yangu. Yaani mwenye atakuja kujua. Akija kujionea ndo ataelewa.
Pole sana Sam.
Pole nini?
Sasa unavyofikiria, je, ni nani ambaye hajui taarifa zako hapa kijijini?
Taarifa?
Sikiliza nikwambie, tuachane na hayo. Lakini mimi nimekuja nikusaidie. Kwa sababu anayehusika na hayo yote mimi ni adui yangu mkubwa sana hapa kijijini. Lakini nitakusaidia kwa sharti hili moja tu. Je, uko tayari?
Pili, mpenzi wangu, sijui niseme maneno gani ya kukusifia. Dar es Salaam nimejaribu kupiti na mademu wengi, tena masuperstar ambao unawafahamu wewe, sijui Woya, sijui Jacqueline Wolper, sijui Aunty Ezekiel, sijui akina nani, kina Nandi wote hao, ila sijampata mwanamke fundi ambaye kanichezesha ngoma za makabila yote, Segere, Rumba, sijui Kichaga, Kipare, Kihaya, umenichezesha. Mama we fundi, acha nikupe sifa zako.
Usinisifie sana bana.
Acha nikusifie, sio mpaka ufe ndo tutoe sifa zako. Acha nikupe maua yako mama, umeniweza. Yaani mpaka nimetoka mwepesi, angalia nilivyoroa jasho kwanza. So kwa spidi hii mama, punguza, utaniua mtoto mwenzio. Nikwambia kitu kimoja, mimi nataka twende mjini. Kitu cha kwanza, nataka twende mjini tukafunge ndoa.
Oh,
Utakuwa mama watoto wangu.
kweli?
Amina.
Nashukuru jamani, nitafurahi.
Ondoa shaka katika hilo. Mimi si ndo ninayesema. Mimi nitaondoka siku chache. Tutaondoka wote. Na nakumbuka kuna siku niambia kwamba wewe una ndoto za kuwa mwigizaji. Sasa nikwambie kitu. Swala la kuwa mwigizaji limeisha. Utaanza kuonekana kwenye TV.
Jamani, asante mpenzi.
Ondoa shaka. Bado tu, yani wewe sio muda kwako kunishukuru sasa hivi bado. Utanishukuru tu, utanishukuru zaidi ya hapa. Kuna wasanii wakubwa ambao nawajua, kisiwa kina Lei, kina JB, kina Gabo, kina Sui nani. Utake comedy nitakuunganisha, utake sui series ambazo serious nitakuunganisha. Unaona kina Lei, kina JB, mimi kule mjini na kampuni ya production ya vitu vya kuigizia, sio kama makamera, swala la makeup, si vitu gani. Wale mimi wakitaka kufanya kazi zao wananipigia. Bwana brother, 1 2 3. Sio nawaelekeza ofisi, naenda kuchukua vifaa nafanya kazi zao. Kwa hiyo nikifika kule mimi kuna series wanataka kuandaa mwezi unaokuja. Utakuwa miongoni mwa watu.
Tafurahi.
So utafurahi, yani useme wewe fly shati 100. Wewe jihesabu tayari wewe ni superstar. Sasa unacheza na mtu kama leo, unacheza na watu kama JB, wewe si superstar tayari? Kwa sababu lazima uonekane. Ukishaonekana nini sasa? Ni maokoto tu yanaingia. Na sio unapewa kitengo kidogo mama.
Si unapewa si beki tatu, si unapewa si mfanyakazi wa main character.
Hey.
Kwamba utakuwa utakuwa na sini ambazo ni mwendelezo. Sio sini zile si mara umekufa sio umeondoka. Sini unazoendelea. Na tamthilia yao mpya ambao wanataka kuanza wiki inayoanza, nadhani mwezi unaoanza. Naamini utakuwa mmoja wale watu watakaoshiriki kwenye ile sini.
Jamani, bibi wangu asante.
Ondoa shaka. Ondoa shaka mwanangu. Umenifurahisha. Umenifurahisha. Kwa nini sikufanyie kitu kizuri? Kwa nini simfanyie mtu nimpendaye kitu kizuri? Kwa hiyo ondoa shaka. Tukifika mjini kila kitu utajionea.
Sawa.
Ondoa shaka. Sasa mimi nikuache uende. Kwa sababu mimi hapa nataka nitoke niende kijiweni, nipige story mbili tatu na washikaji. Kuna wanangu pale nataka nikaonane nao leo. Kwa sababu muda wangu wa kuishi kijijini umekaribia kuisha. Kwa natakiwa niwaone tu nipige pige nao story mbili tatu, lakini siku ya kuondoka jiandae.
Sawa.
Okay. Ondoa shaka. Asante mpenzi wangu.
Bye. Bye.
Hapa mimi sikufikishi mbali.
Bye.
Mimi sikufikishi mbali. Hapa.
Kondo. Hivi ataonekani kweli? Maana si unajua kijiji chetu hichi kilivyokuwa na matatizo.
Samba, hakuna mtu anayekuona. Nisikilize mimi. Wewe si unataka kupona? Nifuate. Nifuate.
Kama bahati, maana nilikuwa nakuja kwako.
Nipe habari.
Vile vitu nimevipata. Kwa hiyo nilikuwa nakuja unipangie ni siku gani ili tuweze kuanza lile zoezi letu. Maana kila kukicha afadhali ya jana. Nimechoshwa na haya maisha sasa.
Masha, kusema ukweli mimi nimekudanganya.
Umenidanganya kivipi?
Yaani sijui chochote kinachohusiana wewe na matatizo yako. Si umenielewa? Na vile vile mimi siwezi kukabiliana na mfu kushindana naye hata siku moja. Hivyo basi, kaa na ndugu yako mkubaliane, chukua mkoba muendeleze mila yenu.
Zengo, mimi nichukue mkoba sasa niupeleke wapi? Imani yangu na haya mambo ni tofauti. Naomba nisaidie kama tulivyoanza mwanzo.
Mimi siwezi kufanya jambo lako na sina msaada wowote. Si umenielewa? Nisikilize kwa makini, iwe mwanzo na mwisho kufika nyumbani kwangu, na kama utakuja uje na tatizo lingine, sio hili.
Nimekukuta nini Zengo? Umepatwa na nini Zengo?